Wa bayinatin min alhuda walfurqan. Wewe ni msamehevu, wewe Allah ni afuu. Kikapu kimesafishika. Akamwambia naam, mkeo ni bin Adam, yeye hukosa. Lazima watu wafahamu kuwa mume hukosa. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, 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 wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadun sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ilahi ya Rabb, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ndugu zangu Waislamu, tuko katikati ya kumi la mwisho na tulieleza utukufu wa Lailatul Qadr katika darsa iliyopita. Leo hii tutajitahidi kuwaeleza kulingana na maulama walivyotueleza usiku gani unapatikana Lailatul Qadr. Na kabla ya hapo, mwaonaje tukiisoma Suratul Qadr? Mwenyezi Mungu anasema inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wama adraka ma Lailatul Qadr Lailatul Qadr khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla' alfajr. Maulama wametuambia kuwa usiku huu unapatikana katika kumi la mwisho. Hivyo jitahidi ndugu yangu, tumeshaingia katika kumi la mwisho. Hili si kumi la watu kujilalia, si siku ya watu si masiku ya watu kufanya upuzi, ni masiku ya watu kuwa na Allah, ni masiku ya watu kuwa katika buyutullah, wa anna almasajida lillah. Hivyo usiku gani unapatikana Lailatul Qadr? Tumeeleza utukufu wake katika darsa zilizopita. Mtume amesema man qama Lailatul Qadr ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, anayesimama kwa swala, kwa ibada usiku wa Lailatul Qadr, huyo husamehewa madhambi yake yaliyopita. Hadith kadhaa zimetaja kuhusu usiku wa Lailatul Qadr. Imetajwa kuwa ni katika masiku 10 ya mwisho, siku ya 21 au 23 au 25 au 27, kwa dalili zifuatazo. Tunaposema siku ya 21 twamaanisha ni tarehe 20 usiku kuamkia 21. Ukisema tarehe 23 ni tarehe 22 usiku kuamkia 23. Ukisema 25 ni tarehe 24 usiku kuamkia tarehe 25 ya Ramadhan. Ukisema tarehe 27 ni tarehe 26 usiku ya mwezi wa Ramadhan kuamkia tarehe 27. Na tarehe 29 ni usiku wa tarehe 28. Leo mathalan ni tarehe 28 usiku. Sasa usiku wake huu ndio wa kuamkia tarehe 29. Haya ndio masiku ambayo yanatarajiwa kupatikana Lailatul Qadr. Lakini twakuomba Muislamu, wewe ni mtu wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Chukulia kuwa mwaka mzima hukufanya ibada, waonaje hizi siku 10 zote ukatiania mimi kwa ajili ya Allah Siku zote hizi 10 za mwisho za Ramadhani nitafanya ibada. Qulu insha Allah. Aisha radhiyallahu anha anatuambia kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwasema, taharrau lailatal qadri fil witr min al-ashr al-awakhir, utafuteni, asema kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema utafuteni usiku wa Lailatul Qadr katika siku za witri, kwenye siku 10 za mwisho, kama nilivyotangulia kusema, tarehe 20 usiku uamkizi wa 21, 22 uamkizi wa 23, 24 uamkizi wa 25. Taharrau lailatal qadri fil witri min al-ashr al-awakhir, utafuteni usiku wa Lailatul Qadr katika siku za witri kwenye siku 10 za mwisho. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma atuambia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, iltamisuha fil ashr al-awakhir min Ramadan Lailatul Qadr fi tasi'atun tabqa fi sabi'atun tabqa fi khamisatun tabqa. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, utafuteni usiku wa Lailatul Qadr katika siku 10 za mwisho za Ramadhan. Iltamisuha fi al-ashr al-awakhir min Ramadan Lailatul Qadr fi tasi'atin tabqa fi sabi'atin tabqa fi khamisatin tabqa. Utafuteni usiku wa Lailatul Qadr katika siku 10 za mwisho za Ramadhan, katika usiku wa 9, 7 na 5 utakaobakia. Utafuteni usiku wa Lailatul Qadr katika siku 10 za mwisho za Ramadhan, katika usiku wa 9, 7 na 5 utakaobakia. Katika hadithi nyingine, Ubaida bin Samit alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu usiku wa Lailatul Qadr. Mtume akasema, fi Ramadhanin faltamisuha fi al-ashr al-awakhir fa innaha fi witr 21 au 23 au 25 au 27 au 29 au fi akhir layla. Sallu ala rasulillah. Katika Ramadhani utafuteni siku 10 za mwisho, hakika umo katika siku za witri, siku ya 21 au 23 au 25 au 27 au 29 au usiku wa mwisho. Ndugu yangu, katika siku 10 za mwisho fanya ibada, uwe katika watu ambao wanasema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Alama zinazobainisha Lailatul Qadr, usiku huo unakuwa na mwanga zaidi. Upepo siku hiyo hutulia, yani siku hiyo hautokei upepo mkali. Hali ya hewa usiku huo huwa mzuri. Nyoyo za waumini usiku huo huwa zina utulivu kuliko siku nyingine. Baadhi ya watu wema huoteshwa usiku huo kama walivyokuwa wakioteshwa masahaba na salafu salihin, waja wema waliotangulia. Asubuhi yake, ikiwa leo usiku wa leo ilikuwa ni Lailatul Qadr, asubuhi yake hadith Ubay bin Ka'b radhiallahu anhu annahu qala akhbarana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam annaha tatla'u yawmaidhin la shi'a'a laha, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia kuwa jua siku hiyo hutoka likiwa halina mishale mikali. Lailatul Qadr lailatun taliqa la harra wala barida tusbihu shams yawmaha hamra dhaifa. Lailatul Qadr ni usiku ulio katika hali ya ukunjufu, usio na baridi wala joto. Asubuhi yake jua huwa jekundu na dhaifu. Lailatul Qadr lailatun balja ay mudhi'a la haratan wala barida la yurma fiha binajm ay la tursal fiha shuhub. Lailatul Qadr usiku wa kung'aa, yani wenye mwanga, sio joto wala baridi, na vimondo nyota za kufyatuliwa havitotumwa. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe kukesha masiku 10 ya Ramadhan.
Ili tujaliwe kuupata usiku huu mtukufu, tutoke katika Ramadhan tukiwa tumeghufiriwa madhambi yetu yote. Narudia ndugu zanguni, Bibi Aisha anamuuliza Rasulullah radhiyallahu anha, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, waonaje mimi nikiudiriki usiku huu? Nisemeje? Niombe nini? Mtume akamwambia sema. Narudia ndugu zanguni, hii ni dua ambayo Mtume amemfundisha Bi Aisha ummul mu'minin, ummi ummuka ummuna radhiyallahu anha. Bi Aisha ni mamangu, mama yetu, ni mama wa waumini, ni kipenzi wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Anamuuliza Mtume, nikiuona usiku huu nisemeje? Mtume anamwambia kuli Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ewe Allah, ewe Mwenyezi Mungu, tuhibbul afwa, unapenda kusamehe. Allahumma innaka afuwun, wewe ni mwingi wa kusamehe. Tuhibbul afwa, unapenda kusamehe. Fa'fu anni, na kuomba ya Allah unisamehe mimi. Wewe umefunga ndugu yangu, umefunga Alhabib, umeupata Lailatul Qadr. Mtume anasema inna fil jannati baban yuqalu lahu Rayyan. Ushafunga, ushasemehewa madhambi. Sasa angalia tunu ambayo Allah anakutunuku. Unatunukiwa babu Rayyan. Mtume anasema inna fil jannati baban yuqalu lahu Rayyan. Mlango huu hakuna anayeingia isipokuwa asaimun. Siku ya wahka hiyo, yaumul qiyama, siku ya hisab, kila mtu anasema nafsi nafsi. Rasulullah anasema ummati ummati, umma wangu umma wangu. Leo Rasulullah anaweza kutajwa Alhabib, hata mtu ulimi ya Rabbi, hata asiseme Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Inna fil jannati baban khassahu bisaimin, inna fil jannati baban khassahu bisaimina. Hakika katika pepo Mwenyezi Mungu ameweka mlango, ameuhusisha tu kwa wenye kufunga. Khassahu bidhamiin almuttaqin alabidina, ameuhusisha mlango huo kwa wale ambao wamekaa na kiu, kwa wale wenye takwa, almuttaqin alabidina, wenye kufanya ibada. Hili ni kumi la mwisho, hili ni kumi la Qur'an, hili ni kumi la dua, hili ni kumi la kusameheana. Nasalu rrahmana yawman an nunada ajma'ina, tunamwomba Arrahman mwingi wa rehma siku hiyo, an nunada ajma'ina, tuwe ni wenye kuitwa sote. Ha huwa rayanu famdu, siku hiyo iwe tutaambiwa huu ndio mlango wa Rayyan, famdu, haya nendeni sasa.
Wadkhuluhu aminina, na mwingie huko kwa amani, na mwingie huko kwa usalama. Inna fil jannati baban khassahu bisaimina khassahu bidhamiina almuttaqina alabidina nas'alu arrahmana yawman an nunada ajma'ina ha huwa arrayanu famdu wadkhuluhu aminina. Ya Allah, twakuomba utujalie katika waja wako ambao wataingia katika Babu Rayyan, sisi na wazazi wetu, sisi na wake zetu, sisi na watoto wetu na majirani zetu na jamii ya Waislamu. Ya Allah, sisi twakulingania wewe ya Allah. Iwe siku hiyo itakapokuwa kuna nadiwa, aina saimun, wawapi waliokuwa wakifunga Ramadhani na siku sita, waliokuwa wakifunga Jumatatu na Alhamisi, iwe sisi ni miongoni mwa hao ambao tutaingia Babu Rayyan. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa bayinatin min alhuda walfurqan. Wewe ni msamehevu, wewe Allah ni afu. Kikapu kimesafishika. Akamwambia naam, mkeo ni bin Adam, yeye hukosa. Lazima watu wafahamu kuwa mume hukosa.